Alikutwa Biblia yake pale na viatu. Basi ndio watu wakaanza kuwa na taharuki kwamba ni vipi.
Mzee anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 70 Wilayani Arumeru, Melejaki Mollel, ambaye aliwahi kuwa mwinjilisti wa KKKT mtaa wa Ngiresi, amekutwa akiwa amefariki huku kando yake kukipatikana kitabu cha Biblia baada ya kupotea kwa muda wa zaidi ya wiki mbili. Mwili wa Melejaki umekutwa juu ya mlima Lekimana uliopo katika kijiji cha Ngiresi tarafa ya Moshono, katikati ya vichaka vikubwa vilivyolazimika kukatwa ili kupatikana njia ya kupita kuelekea mwili huo ambao tayari ulikuwa umeanza kuharibika. Inaelezwa kuwa Melejaki siku za hivi karibuni aliangukiwa na jiwe Kisogoni na kupelekea kupata tatizo la akili, na licha ya kupata tatizo hilo, mashuhuda wanasema Melejaki hajawahi kuacha tabia yake ya kuhubiri Injili. Jina langu ni Regina Baltazari na hii ni Gadi TV.
Kwa jina naitwa Lot Sareyo, mimi ni mwenyekiti wa kijiji cha Ngiresi. Katika tukio hili mliokuta marehemu pale, alianza mwanzo yake alikuwa anatoa majani. Kutoa majani kwenye korongo moja, akaangukia huko. Ikawa jiwe lilimpiga nyuma ya kichwa. Alipoanguka basi wakamuinua wakampeleka, ndio wakati ule mzee akaanza kwa kichwa haiendi vizuri.
Kwa muda gani huo?
Toka mwezi wa 6 aliendelea hivyo hivyo akilindwa lindwa, hawezi, yani mtu hawezi kuachwa bila kuwa na kijana atakayekaa karibu naye. Basi siku moja ikabidi amponyoke, akaondoka nyumbani, ndio kupotea kwake toka wakati ule, ndio akaja kupatikana leo ni marehemu.
Alipotea kuanzia tarehe ngapi?
Tarehe 29
Mwezi gani?
mwezi wa 11.
Juhudi za kumtafuta pengine labda.
Wananchi wamehangaika sana, wametoa taarifa polisi, USA, wapi. Kwa hiyo taarifa zote ziko kwenye usalama kule, kwa vyombo vya usalama. Lakini watu bado hawajakaa, wakatafuta kila sehemu mpaka wakaenda vijiji vingine vya jirani, lakini bado hajapatikana. Jana vijana wakakaa na wazee wakasema hebu tuanze upya. Ndio wakaamua leo asubuhi alfajiri wakaanza kuondoka kupita kwenye mlima wa Lekimana. Ndio wakaja kubahatika kumpata hapa kwenye ile korongo. Swala la Biblia kwanza, ni mjilisti wa muda mrefu mstaafu. Kwa hiyo ni mtu alikuwa anamcha Mungu wake kwa imani yake, kwa hiyo hawezi kuacha Biblia bila kukaa naye, bila kutembea naye. Na ndio sababu alikuwa anatembea na Biblia kwa sababu kwa imani yake na vile alivyokuwa na professional yake ni Biblia. Ni mjilisti. Kwa hiyo alitembea akaanza kuja kuomba milimani. Nafikiri alifuata mambo ya zamani kama ilivyokuwa imeandikwa Biblia kwamba kuna watumishi wa Mungu pia zamani walikuwa wanaenda kuomba milimani. Basi akaja kuomba huku mpaka njaa ilimshika, mpaka nguvu akaishiwa, na njaa akaja kuangukia pale. Pamoja na kuchanganyikiwa, lakini alikuja kusali mpaka siku ya mwisho Mungu amchukue kama ndivyo ilivyo. Kwamba kama kuna kuchukuliwa kwa Mungu basi Mungu akamchukua.
Okay, pengine mmekuta Biblia katika mazingira gani? Mazingira ya karibu au mbali gani?
Ni umbali, ni tope ya mlima huu. Alikutwa Biblia yake pale na viatu. Basi ndio watu wakaanza kuwa na taharuki kwamba ni vipi. Walipomsaka kwenye huu mlima wakamkosa. Jana wakafanya kikao, vijana wote katika kanda hii yote wakasema hapana, hebu tuanze upya kuanzia asubuhi sana. Ndio vijana wakaanza kuamka saa 12 alfajiri, ndio wakaanza kumsaka kwenye mlima huu. Wakasaka, wakafuata, wakafuata mpaka wakaja, maana walikuwa wanafyeka njia za kupita. Unavyoona haipitiki hapa.
Kwa desturi, pengine huu mlima unatumika kwa ajili ya watu kuja kusali.
Hapana.
Kwamba
Mlima huu inatumika kwa kulima na utunzaji wa mazingira pia. Watu wengine wamepanda miti kama unavyoona. Watu wanahifadhi mazingira na pia watu wana mashamba yao.
Sasa baada ya kupotea, wana wa Ngiresi wamemtafuta kwa muda. Hatimaye jana kanisani wachungaji wa Injilisti wakatangaza kuwa tunaomba nguvu ya vijiji vya jirani ili tuweze kuendelea kumtafuta huyu babu. Ndipo walipochukua hatua wakaingia baadhi ya makanisa yakatoa taarifa kuwa naomba jamani, kesho tukutane pale kanisa la Ngiresi. Tutakapokutana pale tutafanya sala. Baada ya kufanya sala tutatawanyika tena pale, tutaenda milimani, msituni, sehemu mbalimbali za vichaka kwenda kuendelea kwa ajili ya kumtafuta huyu babu. Leo kweli kafanyika hivyo, tumetokea vijana wa hapo jirani Bangata, sio mbali sana. Tumekuja pale kanisani, tumewakuta Wangiresi, tumeungana pale, tukawa tunaelekezwa tuende msituni.
Sisi vijana wa Bangata tukasema kwa vile hatujaifika eneo ambalo inasemekana ndipo Biblia ilipopatikana, ni yeye tukafika kwanza eneo Biblia ilipopatikana. Tukifika pale tutaanzia pale pale kutafuta. Ndipo kweli tumefika pale, ni mlima ambao uko jirani na huu. Tumefika pale tukaonyeshwa, tukaambiwa ndio hapa Biblia ilipatikana. Tukaanzia kusaka pale, tukaja mpaka huu mlima wa pili huku. Tulivyofika huku sasa watu wakawa wanagawanyika gawanyika. Kila mmoja unavyoona huu mlima una vichaka vingi sana. Kila mmoja akawa anapita kivyake, anakata uchaka kila mahali anachungulia. Mimi nilipofika mahali nikawa nasikia kama harufu fulani. Nilivyosikia ile harufu nasogea mbele, inakata, inaisha, yani maana yake. Nikirudi nyuma naendelea kusikia ile harufu. Nikamwambia yule mwenzangu, huenda kukawa kuna kitu hapa, hii harufu inatoka wapi? Ndipo sasa tukaamua tusake hapa. Nikasikia wenzangu wa Bangata wanaoongea huku bondeni, nikawaita, nikawaambia ni kuna harufu niliyoisikia maeneo haya, kwa nini msije tukasaka eneo hili mpaka tuweze kujua hii harufu inatokea wapi? Niliporudi nyuma, ile harufu ikaendelea kupanda. Tukasema hapa hapa tutafuteni nini kipo. Katika kutafuta tafuta kupenya vichakani, wenzangu wakawa wametokea kwa bondeni, na mimi nasogea mbele, nikaona mwili ndio huu hapa mbele.
Tabia yake kubwa hiyo ni kuhubiri injili. Kwa hiyo kutoka kwake na Biblia ndicho kilichokuwa jirani naye. Kwa hiyo alivyoondoka siku hiyo usiku, sababu madamu hakuwepo tukaweza kumzuia, ndio maana kama ameondoka na silaha zake. Kwa hiyo hatujui labda kilichomleta mpaka huku ni nini, lakini ukweli kwamba ndio tabia yake kuondoka nyumbani.
Kwa ufupi tu ni kwamba hiyo taarifa, ingawaje majina sina, lakini tulipata taarifa kwamba kuna mtu mmoja, mtu mzima, alikuwa anasumbuliwa kidogo na magonjwa mbalimbali, ikiwepo, inasemekana, hatuna uhakika, lakini pia na magonjwa nani wa afya akili, lakini kwa sababu ya uzee, ni mtu mzima, alipotea inasemekana zaidi ya wiki 3 hivi. Inasemekana kwamba jana mwili wake uliweza kuonekana, lakini ukiwa umeharibika sana.
Ndio.
Na uchunguzi unaendelea kujua chanzo, ingawaje ndugu mwanzoni hawakuwa na mashaka na hilo. Kwa hiyo ni kwa ufupi labda ni hicho tu kitu ambacho naweza nikasema ambacho ninacho.